Huu hapa ndo wimbo ambao uliweza kubadilisha maisha ya Diamond Platnumz, ambapo msanii kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi jinsi gani ambavyo wimbo ambao alifanya na Mr Flavour ulivyombadilishia maisha na wimbo ule ambao umempa zaidi ya milioni 100. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz, anadai kwamba mwaka 2015 Mr Flavour alitembelea Tanzania. Wakati huo tayari alikuwa msanii mkubwa. Niliposikia yupo nchini, nilimtumia ujumbe nikimwomba tufanye kazi pamoja. Bila kusita akakubali. Tulikutana tukarekodi wimbo na baada ya siku 2 tukashuti video. Hakuniomba chochote na nilipewa haki zote za umiliki wa wimbo hiyo. Diamond anaendelea kwamba ule wimbo umenipa zaidi ya milioni 100. Ulibadilisha maisha yangu na kuniongezea mashabiki wengi nchini Nigeria. Wa Nigeria wanapenda kuona wengine wakifanikiwa. Kolabo zangu kubwa nyingi nimefanya nao. Mr Flavour hakujua kabisa kuwa kuweka mistari kwenye wimbo huu ni sawa na kunipa milioni 100. Kitu ambacho Diamond Platnumz amedai kwamba jambo la kujifunza, kuna mambo mengine maishani ni ya thamani zaidi kuliko pesa, lakini kwa sababu macho yetu yamezoea kutafuta pesa tu hatuyaoni. Alifunguka Diamond Platnumz jinsi gani ambavyo aliweza kupata tobo la kuweza kusikika Nigeria, kudai kwamba wimbo ambao aliweza kufanya na Mr Flavour basi ndio wimbo ambao uliweza kumfungulia njia ya kuweza kusikika Nigeria, na wimbo huu ulimpa zaidi ya milioni 100. Hivyo Mr Flavour wakati amefanya wimbo huo hakuchukua haki yoyote na alimwachia haki miliki zote za huo wimbo, na mpaka sasa huo wimbo ni wa kwake Diamond Platnumz na hati miliki zake. Katika huo wimbo ambao anazungumza Diamond Platnumz, basi ni ule wimbo wa Nana, ambao wimbo huo ndio wenye viewers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube ukiwa na zaidi ya viewers milioni 100 na ushehe. Aliweza kufunguka Diamond Platnumz jinsi gani alivyohaswa mpaka kumpata Mr Flavour.